Karibu sana ndani ya Ayo TV pamoja na millardayo.com. Mimi naitwa Pasco Mwakioma. Leo nakusogezea moja ya taarifa ambazo zimeshika headlines za vyombo vya habari Tanzania. Ni kuhusiana na matokeo ya kidato cha nne ambayo yametangazwa Januari 15 na katibu wa baraza la mitihani NECTA Dr. Charles Msonde. Baada ya matokeo hayo kutangazwa, mmoja ya watu ambao walishika headline kutokea baraza la mitihani NECTA ni binti mwenye umri wa miaka 15, Justina Gerard, ambaye alikuwa wa kwanza kitaifa kwa upande wa wanawake na alishika nafasi ya pili kwa matokeo ya jumla. Yaani katika wanawake wote waliomaliza kidato cha nne mwaka 2020 Tanzania, yeye ndiye alikuwa wa kwanza. Na ukichukua wanaume na wanawake, yeye ameshika nafasi ya pili. Anayo mengi ya kutuambia, mengi ya kutuhadisia. Safari yake ilikuwaje? Matokeo aliyapokeaje? Ndoto zake za hapo baadaye ni zipi? Kaa nasi Ayo TV pamoja na millardayo.com. Tunaingia ndani kwenda kuipata stori nzima ya Justina Gerard. Mimi naitwa Pasco Mwakioma, director wangu ni Katunzi TZA akiwa yuko na Lamek TZA. Ayo TV pamoja na millardayo.com tumefika mpaka Bunju A ambako tunakutana na mwanafunzi aliyeshika nafasi ya kwanza kwa upande wa wanawake kitaifa, na kwa ujumla yeye ameshika nafasi ya pili. Kwanza kwa bahati nzuri kabisa mimi nafurahi sana kukutana na wewe. Hujambo?
Sijambo.
Labda kwa mtu ambaye leo ndo mara ya kwanza anakuona, unaweza ukatuambia unaitwa nani na historia yako kwa ufupi? Labda ulizaliwa wapi, umezaliwa mwaka gani?
Kwa majina naitwa Justina Pius Gerald, nina miaka 15, nimezaliwa mwaka 2005 na nimekuwa nikiishi Dar es Salaam tangu nimezaliwa.
Na unaweza ukatuambia historia yako ya masomo ikoje? Labda matokeo yako ya darasa la saba yalikuwaje na ulisoma shule gani? Lakini pia hata ukituambia matokeo ya kidato cha pili yalikuwaje?
Matokeo ya darasa la saba nilikuwa wa nne kitaifa na kwa upande wa wasichana nilikuwa wa kwanza na nilihitimu kwenye shule ya primary ya Tusime. Na form 2 ilikuwa 2018 nilikuwa wa nane kitaifa na nilikuwa niko Kanosa Sekondari. Na sasa hivi form 4 nimemaliza Kanosa.
Kwa hiyo darasa la saba primary ulisoma Tusime.
Ndio nilisoma Tusime ila sikuanza hapo. Nilianza Mwalimu JK Nyerere, nikaenda Kaizirege ambayo iko Kagera kwa miezi michache afu ndo nikaenda Tusime.
Labda nikuulize tu swali ambalo linahusiana kuhusiana na siku ya leo. Wewe matokeo haya ya kidato cha nne ambayo yametoka leo, uliyapokea ukiwa wapi?
Nilikuwa hapa hapa nyumbani, nilikuwa niko nimekaa na watoto, ndo mama akanipigia, akaniambia kuhusu matokeo. Na tukaanza kushangilia humu ndani, kushukuru Mungu, hivyo.
Labda unahisi ni kitu gani ambacho kimekuwezesha wewe kuwa wa kwanza kwa wasichana lakini kuwa wa pili kwa ujumla?
Kwanza nadhani ni kumtanguliza Mungu kwenye kila kitu nilichokuwa nafanya, kumwamini, kumtegemea, na pia kutia juhudi na nia ya kufanya vizuri kwenye kila kitu nilichokuwa nikifanya. Na pia kuwasikiliza walimu na wazazi na watu wengine ambao wananizunguka na kuwa na huo moyo wa ushirikiano na watu wengine, nadhani ndio vimesaidia sana.
Na labda matokeo haya ya kidato cha nne ambayo leo wewe umeweza kuongoza, uliyategemea? Ulitegemea kwamba utafaulu katika kiwango hicho ambacho umefaulu?
Nilitegemea kufaulu ndio, nilikuwa nasali ili nifaulu, lakini sio kufaulu hivi. Ya, tunatumaini, tunaomba, lakini yakija mazuri tunashukuru hivyo.
Kwa hiyo ulitegemea utafaulu lakini hukutegemea utafaulu kwa kiwango hiki.
Nilikuwa nasali nifaulu, naomba nifaulu vizuri, nilikuwa naomba hivyo. Lakini kufaulu sana sana sana, tulikuwa tunasali pia, tulikuwa tuna matumaini.
Labda wewe kuna mtu ambaye ulikuwa unahisi katika darasa ambalo ulikuwa unasoma angeweza kufaulu kukuzidi wewe?
Ndio, kwa sababu kwenye darasa ninalosoma kuna competition nyingi sana, kwa huwezi kuwa unategemea kuwa utakuwa mshindi kila muda. Kuna watu wengine pia wanafanya kazi, wengine watu wengi wanatia juhudi. Kwa Yeah, nilitegemea labda kuna mtu mwingine anayeweza kushika nafasi niliyoshika mimi.
Lakini sio wewe.
Ndiyo mimi, lakini pia nilikuwa nategemea na watu wengine pia.
Na ulivyopokea matokeo, na imani cha kwanza uliambiwa umefaulu, lakini labda hukufahamu kama okay, labda wewe ndio umekuwa katika nafasi hiyo. Baada ya kuambiwa, uliyapokeaje au ulijisikiaje? Tuelezee furaha yako ilikuwaje?
Mara kwanza sikuamini, nilikuwa namwambia mama acha kunitania basi, acha kunitania. Ko I was happy, yeah, nilikuwa nimefurahi sana sana sana, nikaanza kulia, kushukuru Mungu. Yeah, na watu waliokuwepo nyumbani pia walikuwa wanafurahi na mimi. Kwa yeah.
Na labda kwa mtu mwingine anatamani kujua sasa Justina baada ya matokeo haya tunategemea labda anaenda kidato cha tano, ataenda chuo, atamaliza. Labda ndoto zako ni kuja kufanya kazi gani au kuja kuwa
Okay, ndoto zangu kwa sasa hivi ni kuwa engineer. Yes, na kama nitaendelea masomo ndio nitaendelea form 5, form 6 na chuo, naendelea kusoma. Naendelea kusoma kuna mwisho.
na engineer utaspecify kwenye area ipi au kwenye engo ipi?
Okay, kwa specifications kama petroleum na gas, gesi na mafuta, vitu kama hivyo.
Kwa nini umewaza kwenda kwenye engo hiyo?
Okay, nimewaza hivyo kwa sababu nadhani ni sekta ambayo inakuwa kwa sasa hivi na hasa kwa nchi zetu hizi kama Tanzania zinazoendelea kwa sasa hivi, nadhani it's something ambayo nchi inakuja kuitegemea kwa sana.
Kuitegemea sana masuala ya petroli.
Yes.
Na labda umejiandaaje au mipango yako ikoje kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ndoto zako zinatimia na haziishi njiani?
Tuendelea kusali, kutafuta hizi opportunities, kama ni kuendelea kusoma, kama ni kusoma vitabu, kama ni kusoma hata kwa shule. Yeah, kufanya hivyo vitu vyote.
Labda Justina utuambie sasa mchango wa wazazi, baba, mama na ndugu zako wa karibu ukoje mpaka kwenye wewe kufikia mafanikio haya ambayo umeyafikia leo?
Okay, mchango wa wazazi kwanza ni kuniombea sana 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 na kutoa sadaka mbalimbali kwa ajili yangu, zikiwemo kama kufanya kazi kunilipia ada, kama mahitaji ya shule, na pia kunifuatilia kwa ukaribu na kunipa ushauri, hata kama sio mambo ya shule, maisha kiujumla. Na pia kunifuatilia kwa ukaribu kwamba hata kama labda nimefanya mtihani shule, ukaja ndivyo sivyo, watakuja shuleni kuuliza vipi imekuwaje, wataongea na walimu, wataongea na masista ili mambo yawe vizuri. Kwa hayo ni mambo ambayo ameyafanya ambayo yamenisaidia kufika hapa.
Na vipi kuhusiana na walimu wako wa Kanosa ambao tunategemea kwa namna moja ama nyingine ndio wameweka juhudi kubwa kwao? Unahisi kitu gani kimekufanisha wewe ambacho walimu walikifanya ambacho kimekusaidia wewe kufikia matokeo haya leo?
Walimu wetu wanajitolea sana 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 kuhakikisha kwamba kila mtu anaelewa. Na kama kitu haujakielewa unaruhusiwa kwenda kumfuata personally, kwenda kumuuliza ili akueleweshe vizuri, kwa sababu inawezekana kwamba in a classroom setting kwamba watu wengi inawezekana hujaelewa, ukafuata personally akakuelezea. Na ni watu wanaojitolea sana, wengine wanakaa mpaka usiku kutuelezea, kutusimamia, kutupata ushauri endapo tutakata tamaa, mambo kama hayo. Wanatusaidia sana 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 na kwa maombi yao pia.
Labda Justina unaweza ukatuambia labda katika masomo yako kuna kitu ambacho kisha kutokea kikakukatisha tamaa mpaka ukakata tamaa au kikakupa matumaini ya wewe kuendelea kusoma zaidi, kupambana?
Kuna kipindi tulikuwa tunafanya hesabu na vitu vilikuwa vinakuwa very complicated, yani vinakatisha tamaa sana sana sana. Lakini kwa kuwafuata walimu wangu, wazazi wangu na pia wenzangu walinimotivate sana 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 na kunipa moyo, kuniambia nisikate tamaa na kusali pia. Kwa nadhani nilipita hiyo stage, Mungu akanisaidia nikajikokota.
Labda Justina, sasa kwa wazazi wanategemea zawadi gani?
Nategemea tu aendelee kunilipia ada, hiyo ni zawadi tosha sana kutoka kwao.
Na labda mtu mwingine akitokea, bana Justina, wewe umefaulu vizuri, nataka nikupe zawadi, hebu chagua zawadi, nikupe zawadi gani yoyote ambayo utaitaka wewe?
Kwa mtu yeyote atakayependa kunipa zawadi, zawadi ya scholarship itapendeza sana.
Justina, mimi na imani kuna wanafunzi wenzako hata kama labda sio wa shule yako ambao walikuwa na wenyewe wanaenda kufanya mtihani wakitegemea matokeo yakitoka labda yanaweza kuwa mazuri. Na kwa bahati mbaya labda matokeo yamekuja ambavyo sivyo walitegemea, labda wengine wamefeli, ambao mtu akiangalia anaona hapa sina future tena, sina cha kufanya, labda mwingine ameshakatishwa tamaa na wazazi. Wewe neno lako ni lipi kwa wanafunzi ambao okay, matokeo yamekuja vibaya yamewakatisha tamaa?
Naweza kuambia kwamba asikate tamaa, huu sio mwisho. Kuna vitu vingi ambavyo anaweza kuvifanya. Mi naamini kwamba hapa sio mwisho, kwa wasikate tamaa na haya matokeo wala yasiwakatishe tamaa kuendelea kufanya vitu wanavyovifanya kabisa.